Mathematical derby, sisi Data Sports tunaitambua hivyo, lakini wewe unaweza ukaitambua kwa vile ambavyo umeamua kuipa jina. Huku ni ubaya ubwela na kule nyie hamuogopi. Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV, no bla bla. Tunaenda kutazama record, data, namba kuelekea katika mchezo huo mkubwa wa dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Nani ana nafasi ya kupata ushindi katika mchezo huo kulingana na namba ambazo amezitengeneza tangu mwaka 2007 2008 mpaka hivi leo mwaka 2024. Lakini kabla hatujaziangalia hizo data, acha nikupe kitu ambacho ukikisikiliza na ukakifanyia kazi basi utakuwa ni miongoni mwa watu bora sana. Si kitu chengine bali ni Tanais Pool Table. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza na kusafirisha pool table mbalimbali. Wanapatikana Mabibo Hostel, lakini namba zao za simu ni hizo ambazo zinapita hapo chini. Wasiliana nao ili uagize pool table kwa bei nafuu, uweke kwenye biashara yako, uone mambo yanavyoenda sawa bin sawia. Sasa twende sambamba kuzijua hizo data, lakini nikisha kupa data baadaye nitakukutanisha na wachezaji ambao wamezungumza katika mchezo huo. Kwa upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba amezungumza Captain Mohamed Hussein Zimbwe, lakini kwa upande wa Young Africans amezungumza goalkeeper Khomeini Abubakar. Nini ambacho amezungumza hiyo nitakuletea baadaye, lakini sasa hivi acha nikupe data. Tangu mwaka 2007 2008 mpaka msimu wa mwaka 2023 2024 ambao umetamatika, msimu ambao umemalizika, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba amefunga ama ameshinda mechi 10, lakini klabu ya Young Africans yeye ameshinda mechi 14 na amebahatika kutoa sare kwa mechi 16. Kwa hiyo kwa upande wa kushinda, Young Africans amemzidi Simba mechi 4. Hii ni kwa upande huo wa mwaka 2007 2008 mpaka mwaka 2023 2024. Sasa upande wa magoli, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka hiyo ameweza kupata magoli 37, huku upande wa klabu ya Young Africans amepata magoli 46. Kwenye dabi ya Kariakoo tumezoea kuona mtu anafungwa goli 2-0, goli 2-1, sare ya bila bila ama sare ya 1-1. Sasa pengine labda unajiuliza, je, ni vipigo gani vikubwa ambavyo vilipatikana ndani ya miaka hiyo, kwa maana kutoka 2007 mpaka 2024? Siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2012 klabu ya Simba Sports Club alimfunga Young Africans magoli 5-0. Lakini ilipofika mwaka 2023 ya tarehe 5 mwezi wa 11 klabu ya Young Africans alipata ushindi wa goli 5-1. Katika miaka hiyo, hivyo ndivyo vipigo vikubwa ambavyo vilitokea kwenye dabi ya Kariakoo. Achana na huko mwaka 90 na ngapi huko ambapo Young Africans alifungwa goli 6, sijui Simba alifungwa goli ngapi. Tuna deal na kuanzia mwaka 2007 mpaka hivi leo. Sasa twende tukaangalie matokeo ya kushtua, kwa sababu kama nilivyokuambia awali kwamba kwenye hizi dabi tumezoea magoli yanakuwa kawaida, lakini kuna mechi ambazo yalitokea matokeo ya kushtua, watu wenyewe pia walishtuka kitu ambacho kimetokea. Tuanze mwaka 2023. Klabu ya Young Africans alimfunga Simba magoli 5-1. Tuliona vingi sana. Watu Young Africans walibandika mabango, lakini watu walikunywa supu bakuli moja na chapati 5 kuonesha kwamba ni kipigo kikubwa kweli kweli. Lakini mwaka 2020 Simba Sports Club alimfunga Young Africans magoli 4-1. Hii ni katika mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambao hivi sasa unaitwa CRDB Cup Federation Cup. Simba alipata ushindi wa goli 4-1. Lakini mwaka 2013, hii ni story ambayo sidhani kama itakuja tena kutokea, kwani Young Africans first half alishinda goli 3-0, lakini full time mchezo kamalizika kwa magoli 3-3. Ilikuwa ni mwaka 2013, sare ya goli 3-3. Hii pia inaingia kwenye rekodi ya matukio ambayo yalishtua watu wengi sana. Lakini Pasipo kusahau mwaka 2012 klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walishinda magoli 5-0. Hii nayo inaingia kwenye rekodi hiyo, na kubwa zaidi goalkeeper Juma Kaseja naye aliweza kuingia kambani katika ushindi wa goli hizo 5-0. Na msimu wa mwaka 2010 Simba alipata ushindi wa magoli 4-3. Wengi wamesahau, ni muda sana, lakini hii nayo imeingia katika rekodi ya matukio ambayo yaliwashtua watu wengi kweli kweli. Kwa ujumla klabu ya Young Africans kwa kuzingatia hizi numbers kwa hii miaka ya karibuni, Young Africans anaonekana kuwa bora pale ambapo anakutana na klabu ya Simba Sports Club. Je, ubora huu ataendelea nao katika mchezo huu ambao tunaenda kutarajia kuona hapo tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2024, ama je Simba naye atajikokota ili kuweka rekodi zake vizuri na yeye kuhakikisha anapata ushindi kwenye mchezo huo? Nini ambacho kitaenda kutokea mimi na wewe hatujui, lakini dakika 90 baada ya mchezo huo kumalizika tutarudi tena hapa Data Sports kukujuza na kukuhabarisha nini ambacho kimetokea kwenye numbers. Yanga kaongeza nini na Simba ameongeza nini. Kwa nyakati zote tulikuwa tukipewa nguvu na Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini ili na wewe uweze kuagiza mizigo na uenjoy kweli kweli. Bado hatujamaliza, twende tukamsikie Mohamed Hussein Zimbwe nini ambacho anakiona kuelekea kwenye mchezo huo wa dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
Vitu ni vingi, especially kwa wachezaji wapya, nafikiri hawatambui ukubwa labda wa mechi, lakini sisi kama wachezaji ambao tulikuwepo tunatambua ukubwa wa mechi, kwa hiyo tunawaeleza wenzetu ukubwa wa mechi. Kwa hiyo kuelekea katika mechi hiyo, naamini kwa yale ambayo tumewaeleza wenzetu, nao wataingia katika mfumo wetu ambao kujua kama tunaenda katika mechi kubwa na ni mechi muhimu sana katika nchi yetu.
Maswali mawili ya mwisho kwa captain.
Shaba, habari ya asubuhi. Timu yenu imekuwa na mabadiliko makubwa sana ukifananisha na msimu uliopita, kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka wachezaji. Mmepata takriban wiki 4 mpaka 6 za kufanya maandalizi. Nadhani mabadiliko ya wachezaji wengi wapya na muda ambao umeupata unatosha kwa kuingia kesho kwenye dabi.
Naweza kusema muda unatosha kwa sababu si mara ya kwanza kucheza na watani zetu. Nafikiri ni mara nyingi sana tumecheza, na ukizingatia kwamba msimu uliopita hatukuwa na matokeo mazuri dhidi yao. Kwa hiyo tuna mwalimu mpya, nafikiri mbinu zake ndizo ambazo zitatufanya sisi katika mechi kesho tuweze kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tutaingia kwa kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa kutambua kwamba tunaenda kwenye mchezo mgumu, lakini kitu ambacho wametupatia mwalimu na benchi lake, naamini ndicho ambacho kitaenda kutupa matokeo mazuri.
Swali moja la mwisho.
Swali langu kwa Captain, mimi naitwa Ayubu kutokea Solo Media, chuo kikuu cha Soka. Mmekuwa na pre-season ambayo imekuwa na matokeo mazuri kwenye kila mechi na mpaka siku ya Simba Day mmefanikiwa kupata matokeo. Lakini pia the same kwa wapinzani wenu, wamecheza mechi nyingi na mashindano mengi hapa katikati na wamekuwa na matokeo. Labda pengine kwa usajili ambao wameufanya wa baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye timu yenu, na unaona kabisa hii inaenda kuwapa competition na namna gani kwenye kuongeza ule utamu wa mchezo huu wa dabi?
Niseme tu mechi itakuwa nzuri kwa sababu wao wana timu nzuri na sisi pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwa Watanzania na wapenda soka kwa ujumla, wajitokeze tu kesho kuja kuangalia mechi ambayo itakuwa ni nzuri, kwa sababu tunakutana wote, kila mtu kafanya usajili mzuri. Kwa hiyo ukiangalia hata kikosi chetu tuna maingizo mapya ambayo yamekuja kuongeza nguvu. Naamini kwa game ya kesho itakuwa na mchezo mzuri sana sana sana.
Asante Captain, kila la heri.
Asante.
Yes, huyo ni Captain Mohamed Hussein Zimbwe. Lakini pia tuka balance story kwa kumsikia naye goalkeeper mgeni huyu Khomeini Abubakar wa klabu ya Young Africans, naye amezungumza kuelekea mchezo huo. Je, naye amesema nini? Huyu hapa tumsikie.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Pili, tumejiandaa vizuri kwa sababu hata mwalimu ameshatoka kuongea.
Tuko tayari, wachezaji wana ari, tunaamini tunaenda kupambana na timu ambayo iko timamu na kama sisi, ila wachezaji wana ari, tumepambana, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutafanya vizuri.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho watafanya vizuri, wachezaji wana ari, ndivyo anavyosema. Maswali kwake?
Abubakar Mwinyi, swali langu kwako wewe na wachezaji wenzako, wewe ni mchezaji mpya kwa Young Africans. Unafikiri unapojitazama nyinyi wachezaji wapya ambao mnaongezewa kwenye kikosi cha Young Africans, mnauona mchango wenu kuelekea na mchezo wa kesho kiasi gani?
Inshallah, swali zuri. Kwanza tunamshukuru Mungu na pia tumekuja kwa sababu ya kupambana na katika timu. Inshallah kila kitu kitajidhihirisha kesho.
Basi hivyo ndivyo ambavyo umeshuhudia makapteni. Kapteni amezungumza, lakini mwakilishi wa kapteni wa klabu ya Young Africans naye amezungumza. Lakini pia awali nilikupa data ambazo zinaonyesha ama zinatoa taswira kuelekea katika mchezo huo. Lakini namaliza kwa kuwashukuru wadhamini wetu ambao wanatupa nguvu ya sisi kuweza kutafuta habari, kutafuta story mbalimbali za sports, kuja kukujuza wewe. Hawa si wengine ni Mabati Quality. Hawa ni watengenezaji na wazalishaji wa Mabati Quality. Jenga nyumba yako, wekeza kwa Mabati Quality ili uweze kuenjoy na kupata kile ambacho kipo bora zaidi. Mabati yao yana sifa kem kem kwa sababu ukiweka umeweka, hakuna rangi sijui kufutika futika, kupata kutu. Hayo mambo kwa Mabati Quality hukutani nayo kabisa. Wasiliana nao kupitia namba ambayo inapita hapo chini. Hakikisha Mabati Quality ndo anakaa juu ya nyumba yako. Kwa nyakati zote ilikuwa nami Yusuf Katalambula, lakini nyuma ya kamera yupo Official Nuru, Nuru Zanda.